Waandishi wa habari, leo tumefanya kikao cha kimkakati ambacho kimewashirikisha waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya wilaya yetu ya Songwe 9 kutoka kwenye kata ya Chang'ombe, Ngwala, Saza, Rukwa, Kanga, Udinde na Mkupwe, Ifwekenya, Galula pamoja na kata ya Gua. Kikao hiki pia kimewahusisha maafisa wa serikali wa taasisi yetu ya RUWASA, idara ambayo inajihusisha moja kwa moja na utoaji wa huduma kwa wananchi, huduma ya maji. Yapo mambo mbalimbali tuliyojadili, hususani miradi ambayo tayari fedha zimeshaletwa na serikali lakini bado haijakamilika kwa viwango ambavyo vinawafanya wananchi wetu wapate maji. Ninyi mnafahamu nia na madhumuni ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuleta fedha kutekeleza miradi mbalimbali ya maji katika wilaya yetu ni ili kutimiza ile azma yake ya kumtua mama ndoo kichwani. Manake ni nini? Kusogeza huduma ya maji hadi mlangoni kwa mama. Asichukue tena ndoo akaibeba kichwani akatembea zaidi ya kilomita 1. Sasa na sisi tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunamsaidia kwa vitendo kusimamia fedha alizozileta na kuhakikisha kwamba hakuna mradi unaokwama hata mmoja. Sasa kwenye kata hizi na kwenye miradi tumebaini baadhi ya changamoto. Yapo maeneo ambayo kuna wakandarasi wanatukwamisha. Zipo taratibu na sheria za kushughulika na wakandarasi wanaokwamisha miradi, wanaokwamisha malengo ya Mheshimiwa Rais kupeleka huduma ya maji kwa wananchi. Nimeelekeza kwamba kwa wakandarasi wote ambao wameshindwa kwenda sambamba na makubaliano kwenye mikataba yao, hatua kali zichukuliwe haraka iwezekanavyo kwa mujibu wa sheria. Wale ambao sasa tumejiridhisha kwamba tumechukua hatua zote lakini bado wanaendelea kutusumbua, tutavunja mikataba na tutatekeleza hiyo miradi kwa kutumia force account. Lakini pili, yale maeneo ambayo sisi kama wasaidizi wa Mheshimiwa Rais kwa maana ya watendaji wa RUWASA wanapaswa kuwajibika, ni lazima wawajibike ili huduma ya maji iweze kwenda kwa wananchi. Hatuhitaji maneno, tunahitaji wananchi wa hizi kata wapate maji. Nyewe mnafahamu Mheshimiwa Rais toka aingie madarakani ameshatuletea zaidi ya shilingi bilioni 11 fedha ambazo zimetumika kutekeleza miradi mbalimbali kwenye wilaya yetu ya Songwe. Sasa haya maeneo machache, baadhi ya watu wanatukwamisha kwa njia moja au nyingine, wananchi hawapati huduma ya maji vizuri. Lazima tuhangaike nao kuhakikisha kwamba huduma ya maji inafika kwa wananchi. Mwisho, tumekubaliana na waheshimiwa madiwani kwamba maendeleo ni mchakato. Huwa kuna kauli yangu naisema, zipo nchi za Ulaya, zipo nchi za Amerika, wamepata uhuru muda mrefu sana, mpaka leo bado wanaimba swala la maendeleo. Ili muweze kufikia malengo, lazima mkae kwa pamoja, mjadiliane kwa pamoja, hata pale mnapokutana na changamoto mnazitatua kwa pamoja. Kwa tumekubaliana na waheshimiwa madiwani kwamba kila siku tutakuwa tunapeana ripoti ya kila mradi unaendeleaje, nani anayetukwamisha, ili tuweze kushughulika naye. Lengo ni wananchi waweze kupata huduma ya maji. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.
Kwa jina naitwa Kapala Chakupewa Makelele, ni diwani wa kata ya Magamba. Kwanza kabisa nipende kuchukua fursa hii ya dhati kabisa kumshukuru mkuu wa wilaya kuweza kutukutanisha na wataalamu wa maji, jambo ambalo amelifanya na amezungumza hapa. Ukweli ametutia moyo na ameonyesha kwamba swala hili sasa kwenye kata zetu ambayo tulikuwa tumetoa malalamiko Yataisha, na wenzangu wameshuhudia jitihada za mkuu wa wilaya. Kweli ametuonyesha nia, ameonyesha njia nzuri ya kumsaidia rais wetu ambaye ametuletea hizo pesa. Kwa hiyo na sisi tunahakikisha kwamba jambo hili tutaenda kushirikiana na wataalamu ili wananchi wapate maji. Asante.